Pole pole pole. Leo wacha tujifunze kamusi, wacha tujifunze kamusi. Na leo ningependa tuangazie neno kaka, neno kaka. Wacha tuone Kiswahili. Kaka. Kama una kamusi hii ya Tuki KICD, kamusi ya Kiswahili sanifu Tuki imeidhinishwa na KICD. Twende katika ukurasa wa 215 tutapata msamiati wetu ambao ni kaka. Hebu nikusomee. Kaka. Bila shaka hapa naona kuna kaka nyingi sana. Neno kaka limetumika mara ngapi? Mara kama zaidi ya nne. Haya, tusome ya kwanza. Kaka kama inavyosomwa ni kaka, ni nomino, ni ngeli ya awa, na maana ya kwanza ni kuwa kaka ni ndugu mkubwa wa kiume. Maana ya pili ni jina la heshima la kumwitia mwanamume au jina la utani la kumwitia rafiki wa kiume. Sasa kuta mtu hapa anakuita kaka, twende. Kaka, kaka. Msamiati mwingine ambao tunajifunza leo ni mjomba. Twende katika ukurasa wa 300, tuone. 396. Mjomba. Bila shaka maneno haya mawili yanapatikana katika ukoo. Mjomba. Napo hapa tunaona mambo kweli. Mjomba imetumika mara zaidi ya tatu. Haya, tuchukue ya kwanza kama kawaida yetu. Mjomba kama inavyotamkwa ni mjomba na ni nomino na wingi ni wajomba. Ngeli ya awa. Maana ya kwanza, ndugu wa kiume wa mama. Ndugu wa kiume wa mama. Eh? Ndugu wa kiume wa mama, brother to your mother. Ndugu wa kiume wa mama ama kaka wa mama, sio ni kweli? Kaka wa mama ndiye tunamuita mjomba. Sasa kuna shida moja hapa hivi. Ukiteremka hapo chini tu utakuta wameunganisha. Wamechukua mjomba wakaunganisha na kaka. Hebu tuunganishe tuone. Wahenga mlitukosea. Mbona mkasema mjomba kaka? Mjomba kaka si mwanadamu. Hebu tusome mjomba kaka. Mjomba kaka wingi ni mijomba kaka na ni ngeli ya awa na ni aina ya mjusi mkubwa. Mjomba kaka, aina ya mjusi mkubwa, a big lizard. Je, wajua kuwa mjomba kaka si mwanadamu? Basi ushajua.